Tuendelee kuwajibika na ndugu zangu wafanyakazi wa serikali, lakini pia maeneo mbalimbali, tuwajibike kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu. Mwenge huu tusiuchukulie sio wa mzaha mzaha, ni ujumbe wa Mheshimiwa Rais, ni jicho la Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha maendeleo yanakuwepo. Kwa hiyo wewe cheza tu, chezea fedha za umma, wewe fanya mchezo na mipango na kutoa huduma kwa wananchi, utakwenda na mwenge. Mwenge ukipita utaufuata baadaye kama hujatekeleza wajibu wako. Kwa hiyo ili mimi na wewe tubaki salama, ni vizuri tufate misingi, sheria, taratibu na kanuni za utendaji wa majukumu ya umma, tupunguze uzembe, ubadhirifu, ula rushwa na tufanye kazi kwa maadili ili kuweza kuhakikisha Mwenge wa Uhuru utakapoenda kule Bukoba, kwa maana ya mkoa wa Kagera, tarehe 14 ya mwezi wa 10 kwenda kukabidhi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, uhakikishe kwamba umetuacha salama katika maeneo yetu ili asije akatukuta ya kutukuta. Lakini nawaombea heri, nazidi kuwapa shime, muendelee kufanya kazi nzuri hii. Wazalendo wetu, naomba tuwapigie makofi mengi na tuwapongeze sana. Wamefika wilaya 135. Sisi hapa tukitoka Mwenge siku moja tu tunakuwa hoi na tunaomba off kwa DC ama kwa mkuu wa mkoa kwamba tukalale. Lakini wakuu wa wilaya wanafanya kazi nzuri. Lakini vijana hawa wameenda siku zote zaidi ya 135. Wakitoka hapa wanaenda kuwa wapya. Ni uzalendo wa hali ya juu, wanaonekana wapya kila siku, wanamelemeta na kuwaka kama Mwenge wa Uhuru. Wapigieni makofi Mwenge. Mwenge wa Uhuru oye!